Kiukweli sikutamani kuyaelezea hapa na nyinyi mkapata kunisikiliza, lakini sina budi, acha niwaambieni, sina budi. Upendo wangu mimi mwenyewe kumpenda mtu leo umenipatia ukilema wa kudumu katika maisha yangu. Mimi naitwa Aisha. Ni mwaka mmoja sasa umepita tangu mimi na Ali mume wangu tufunge ndoa. Mwanzo wa maisha yetu yalikuwa ni mazuri sana. Tulipendana sana mimi na Ali, kiasi kwamba nilitamani hata tusizeeke wala kufa. Lakini ghafla mwenzangu Ali alianza kubadilika. Nilianza kumchunguza taratibu nikijua kwamba tayari Ali ananisaliti. Na ni kweli alikuwa na mwanamke mwingine nje. Nilikuja kuchukulia ni kama kawaida sana kwa wanaume, kwa sababu ndizo hulka zao za kila siku. Ni watu wa kutokuridhika, lakini nilichojivunia zaidi ni kwamba mimi ndiye mke halali kabisa katika ndoa, kwa sababu nilikuwa na pete kidoleni. Au wengine ni wapita njia tu, wala sikuwawazia kichwani kwangu. Nikawaza kwamba hata siku moja hawa wanawake wa nje hawataweza kusogea katika mji wangu, kwa sababu mimi ndiye halali. Zaidi ya wao wataishiwa kuchezewa tu mili yao na kuacha solemba. Lakini pamoja na hayo yote, japo niliwaza sana na nilikuwa ni mtu mwenye hofu sana endapo sasa mume wangu akiwa ametembea na huyo mtu akiniletea magonjwa nyumbani kwangu, magonjwa ya zinaa itakuwaje? Nilikuwa nikifikiria sana. Lakini msikilizaji, nilisha kujipa moyo kama mwanamke kwamba okay, nitayatupilia mbali mawazo kama haya. Na zaidi ya hapa sikutaka kabisa kumuuliza mume wangu chochote kuhusiana na huyo mwanamke aliyekuwa naye nje ya ndoa. Nilisha tu kusema kwamba mimi ni mke halali na nina mamlaka na Ali wangu mimi, kwa sababu mimi ndiye nampenda na ndiye aliyenivisha pete katika kidole changu. Na ndo huyu huyu mwanaume aliyeniahidi mimi mpaka kuzikana kwetu. Nampenda Ali. Nampenda Ali. Lakini sikujua ukimya ule na upendo wangu ambao nimemwonyesha Ali baadaye utakuja kunipa mateso makubwa sana katika safari ya maisha yangu. Nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa sitting room, nilikuwa naangalia TV. Niliona message imeingia katika simu yangu. Kutazama namba ilikuwa ni namba ngeni. Nikawa nimefungua ile message, nikawa nimekuta ujumbe ambao ujumbe ulikuwa unasema, achana na mume wako, vinginevyo tutakuachanisha wewe na mume wako. Nilianza kujiuliza, achana na mume wako, vinginevyo tutakuachanisha. Nilijiuliza sana hadi kichwa kilianza kuniuma. Hii namba ni ya wapi? Na inatoka wapi? Sikupata majibu. Lakini moja kwa moja wazo likaja tu, huyu ndiye mchepuko wa mume wangu. Ndio yule ambaye nilikuta SMS zake katika simu ya mume wangu, ndio huyu huyu. Msikilizaji, sikutaka hata kujibishana naye kwa sababu niliona ni ujinga na wala sikutaka hata kumuuliza chochote mume wangu. Japo SMS ilikuwa ni ya vitisho sana. Moyo ni kichaka, msikilizaji. Moyo wa mtu ni kichaka, usikiamini sana. Kinaficha mengi ambayo hauyajui nje ya sura ya mtu. Niliona tu kwamba huyu mdada hana jipya. Kakosa la kufanya zaidi ya umalaya wake tu kwa mume wangu. Anataka nini? Anahitaji kunigombanisha mimi na mume wangu Ali, tuliyetoka mbali katika safari yetu ya uchumba mpaka mapenzi ya ndoa. Sikutaka hata siku moja mimi na mume wangu tuje tugombane au nimwekee kinyongo katika moyo wangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu alinijalia sura upole. Alinijalia moyo wa kutabasamu hata kama napitia magumu kiasi gani. Nilichokuwa nakipenda ni kumuona mume wangu ana furaha sana siku zote pia. Na hicho ndicho kilichonifanya mimi nijisikie raha sana na kujiona kwamba mimi nina mume nimpendaye. Hivyo basi sikutaka kujua wala sikutaka kusikia ni wanawake wangapi wanatoka na mume wangu. Sikutamani kufahamu anawaonga kiasi gani. Hayo yote mimi sikuyataka. Yatanisaidia kitu gani? Hivyo basi moja kwa moja niliamua kuifuta ile message katika simu yangu. Nisibaki nayo katika simu wala sitaki kumbukumbu zake. Kufanya hivyo, kumbe msikilizaji, nilikuwa nazidi kujichimbia kaburi mwenyewe zaidi na zaidi. Wanasema kaburi ni urefu wa futi 6, niliingia mpaka 12. Nilijichimbia kaburi mwenyewe. Nakumbuka siku moja wakati nilikuwa natoka saluni kutengeneza nywele zangu, ilikuwa ni majira kama saa moja moja hivi, ilikuwa inaelekea saa 2 za usiku. Nilikuwa kwenye kiuchochoro fulani hivi, nilikuwa napita ili nikatokezee barabara kubwa na kisha kupanda pikipiki nielekee nyumbani kwangu. Sasa nikiwa kwenye kale ka uchochoro, mara ghafla wadada watatu walijitokeza. Eti wakaanza kunizuia njiani. Nikaanza kujiuliza ni kwa nini wanizuie njia nisipite kuelekea nyumbani? Lakini ghafla sijafanya chochote, kuna mmoja wao aliniziba mdomo wangu na kisha akanivuta kwa pembeni. Mimi kiukweli macho yangu yaliendelea kutaharuki. Mwingine akanishika kwa nguvu zaidi nisiweze kufanya kabisa chochote. Na kisha yule kiongozi wao akaniambia kwamba, si nilikutumia SMS uachane na mume wako, ukaniona kwamba mimi ni fala mpumbavu, eh? Anayefaa kuolewa na mume wako sio wewe, malaya mkubwa wewe. Ni mimi hapa. Tazama nilivyoumbika, tazama sura yangu, nafanana na sura yako? Sasa taratibu, leo hapa tutakufundisha kitu. Unanielewa vizuri wewe malaya? Msikilizaji, nikiwa siwezi hata kuzungumza chochote kutokana na kuzibwa mdomo wangu na yule dada. Nikashangaa huyo mdada bosi wao sasa alitoa kitu kama chupa yenye maji maji. Nilitamani kupiga kelele, lakini kwangu ilishindikana. Nilitamani japo niombe msamaha, lakini ilishindikana pia. Zaidi nilikuwa nimebaki nikitoa macho kutazama nini ambacho kinahitaji kufanyika mbele yangu. Sasa nikiwa nimetoa macho yangu kutazama huko na huko, nilishangaa kuona anaitikisa ile chupa, ni kama mtu anayechanganya dawa kabla ya kuinywa. Naamini utakuwa unafahamu ile shake well before use. Ndio hiyo. Sasa msikilizaji, mara ghafla pasipo hata huruma yule mwanamke alinipulizia ile dawa. Alipuliza katika macho yangu, ambapo kwa muda huo nilikuwa nimeyatoa zaidi kwa ajili ya kushuhudia tukio zima. Niliyafumba kwa maumivu makali sana niliyopata. Ile dawa iliingia katika macho yangu waliokuwa wamenipulizia, na ghafla macho yangu yakaanza kuniuma vibaya sana. Nilijaribu kuyafumbua macho yangu angalau nitazame tu kitu chochote. Nilitumia nguvu sana kufumbua macho yangu, lakini huo ndio ulikuwa mwisho wa mimi kuiona dunia. Ilifika mwisho wa kutazama, ilikuwa mwisho. Zaidi katika masikio yangu nilisikia sauti yule mwanamke akisema, na bado, hebu leteni, leta nyundo, leta nyundo, bado kabisa huyu. Moja kwa moja nikajua sasa wanakwenda kunimalizia uhai wangu. Nyundo nzito ilitua katikati ya mguu wangu wa kulia na ulisababisha maumivu makali sana katika mwili wangu. Nilipiga kelele ya kungurumia ndani kwa ndani katika tumbo langu pasipo hata kutoa sauti. Hiyo ni kutokana na maumivu makali niliyoyapata. Lakini hata kabla maumivu yangu ya miguu hajapona, Nyundo ilinyanyuliwa tena. Walinivunja mguu wa pili, msikilizaji. Maumivu yalizidi zaidi na zaidi. Nikajikuta naanza kulia japokuwa tayari nilikuwa ni kipofu nisiyetazama, nisiyeona chochote.
Na hii ndo dawa yake. Potelea pote mpumbavu huyu. Tulimwambia. Nilimpa ujumbe kabla ya kufanya yote haya.
Waliendelea kusema, waliendelea kutamka maneno yenye kuniumiza sana, na huku wakicheka kwa kejeli. Walipomaliza kufanya hayo yote wakawa wameniacha pale na kunikimbia. Nilianza kulia. Kwa muda huo damu nyingi sana zilikuwa zikinitoka miguuni. Nilipiga kelele na hatimaye nikawa nimezimia, sikujua tena kilichokuwa kinaendelea katika uso wa dunia. Nilikuja kupata fahamu. Nilikuja kujikuta nipo katika mazingira tofauti sana. Nilijaribu kufumba macho yangu lakini sikuona kitu chochote. Nilisikia kelele za hapa na pale, na hatimaye nilisikia sauti ya mama ikisema,
"Jamani, mwanangu amezinduka."
Na mara ghafla kwa upole na unyenyekevu nilisikia sauti ya mume wangu Ali ikinitamkia kwamba eti pole. Na huko kwa mbali mama alianza kulia. Nilianza kuwauliza niko wapi hapa. Nilimuuliza mama. Mamangu alichukua jukumu la kunieleza kila kitu.
Mwanangu, uliokotwa na wasamaria wema. Walipokuwa wamekuokota huko wakakufikisha hapa, na kisha wakawa wameitumia hiyo hiyo simu yako kumpigia mume wako kwamba uko hospitalini, na toka umefikishwa hapa mwanangu ni siku ya pili, na ulikuwa umezimia mwanangu.
Mimi mama yako nilikwisha kujua nimeshakupoteza. Kiukweli mamangu alianza kulia kwa kwikwi. Kitendo hicho nami kilinisababisha nianze kulia pia. Ona mwanangu, Aisha, Aisha mwanangu, dunia ni mbaya sana. Wamekuvunja miguu mwanangu, lakini pia wamekuharibu macho yako. Sijui umekosea nini mwanangu. Umekosea nini mwanangu? Msikilizaji, maneno haya mama yangu alinifanya nizidi kulia, hasa baada ya kusikia nimekuwa kilema wa milele. Sitokuja kutembea, sitokuja kutembeza miguu yangu kuelekea kwa marafiki zangu, wala kuelekea kwa mamangu nikiwa mzima miguu. Yote haya yamesababishwa na hawara mume wangu. Hii kauli nilianza kujisemea moyoni mwangu, sikutaka kusema chochote zaidi ya kukaa kimya, na wao kuamini kwamba ni vibaka ndio walionitendea mabaya. Mama yangu hakujua chochote kilichoendelea kwa sababu hakujua kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu. Nilimficha mama yangu kwamba hawara mume wangu ndiye alinifanyia haya yote. Niliendelea kukaa pale hospitalini takriban wiki mbili nikihudumiwa, na hatimaye nilikuja nikaruhusiwa kutoka. Nilipokuwa nimetoka hospitalini moja kwa moja tulielekea nyumbani kwa mume wangu. Lakini cha ajabu nilikaa siku ya kwanza. Na ilipofika siku ya pili mume wangu aliniambia kwamba niende nyumbani kwetu, nielekee na mama yangu, nikakae kule mpaka nitakapokaa vizuri. Na miguu yangu itakapoungana vizuri, eti nitarudi nyumbani kwa mume wangu. Nilichoka. Nilichoka msikilizaji, kwa kauli ya mume wangu kwamba hataki kuniuguza, anahitaji nikauguzwe na mama yangu.
Lakini kitu alichoniambia pia kwamba pale nyumbani hakuna mtu atakayeniangalia. Eti hakuna mtu nitakayekaa naye wa kunitazama. Hivyo basi ni bora nielekee nyumbani kwa mama yangu. Atakuwepo, atanitizama. Lakini pia atanipatia upendo wa hali ya juu kwa sababu ni mama yangu mzazi. Alinipa maneno matamu sana faraja mume wangu kwamba japokuwa nimepoteza macho sitoweza kutazama tena wala kutoona chochote, lakini mimi bado nitabaki kuwa mke wake halali. Hivyo basi nitakapopona vizuri nitarejea nyumbani na atafanya mpango zaidi, na hata ikiwezekana tusafiri mpaka nje ya nchi nikatibiwe macho yangu. Mume alikuwepo ni mtu mwenye maneno matamu sana faraja. Ali, Ali. Nilikubaliana na mume wangu Ali nikasafiri mpaka mkoani kwetu Songea. Tuliongozana na mama yangu, lakini kwa bahati sijui ilikuwa ni nzuri au mbaya, nilikuwa na ujauzito wa miezi 2 sasa. Ujauzito wa Ali mume wangu. Nakumbuka nilipofika nyumbani kwetu Songea. Zilipita kama wiki 2 hivi tangu nirudi kwetu. Sasa siku moja usiku, sikuamini msikilizaji. Baada ya mume wangu kunipigia simu na kuniambia kwamba halo.
Halo mume wangu za siku.
Bwana samani, hebu nisikilize. Mimi na wewe Aisha, basi tena kwanza sasa. Siwezi kuwa na mke kilema. Sawa eh? Talaka zitakufuata huko huko ulipo nyumbani kwenu Songea.
Kwani
Nisikilize, habari za kwani nini? Nimeshafanya maamuzi, talaka zitakufuata huko huko kwenu ulipo. Pumbavu zako. Msikilizaji, mume wangu alikata simu. Nilishindwa kuitafuta namba nimpigie tena kwa sababu ya upofu wangu niliokuwa nao. Nilibaki nalia tu. Mboni za macho yangu haziwezi kutazama tena. Nilimuelezea hali yote mama yangu. Nilimuelezea kila kitu. Nilimuelezea mama yangu kila kitu. Nilimwambia maneno yote aliyonitamkia mume wangu. Mama yangu ni mtu wa faraja sana. Mama yangu alinitia maneno ya faraja. Alinitia moyo. Alinipa kipaumbele cha kunifanya nipunguze kulia.
Mwanangu Aisha, vilema wote vile wanavyotengwa na watu, wanavyotengwa na jamii, wewe sio wa kwanza. Madam, nipo mimi mama yako. Kwa hiyo mwanangu, nitakulea mimi mwenyewe. Mungu atakusaidia, utapona zaidi mwanangu. Lakini kubwa zaidi, mshukuru Mungu kwa yote. Wewe sio wa kwanza kuachika katika ndoa yako. Amini tu kwamba mwanangu, ipo siku Mungu atasikia kilio chako, utapona. Na ipo siku mwanangu, utasimama tena na kuona tena dunia ilivyo. Mwanangu, mwanangu, mwanangu Aisha, usichoke kumwomba Mungu. Usichoke kumtumainia Mungu. Usichoke kumtegemea Mungu. Usichoke kuamini kwamba kesho yako yaja mwanangu. Utapona na utasimama tena.
Kwa hakika maneno haya yalinipatia faraja kubwa sana katika maisha yangu. Na kweli siku hazikupita. Na kweli niliachika na mume wangu Ali. Aliniacha na ukilema wangu. Nilianza maisha kukaa nyumbani na mama yangu.
Na huku nikijuta ni bora toka mwanzo ningefungua kesi tu, nimshtaki Ali. Nimshtaki ana mwanamke nje ya ndoa. Ni bora toka mwanzo nisingempenda mume wangu kiasi hichi. Upendo wangu mimi ni bora ningeusema ukweli wote kwa aliyekuwa akinikuta hapo nyuma. Nilihifadhi katika moyo wangu. Moyo wa mtu kichaka. Upendo wangu wa kujifanya nimekaa kimya. Upendo wangu wa kukaa kimya kwangu kumeniponza kiasi hichi. Acha nishukuru Mungu kwa yote. Msikilizaji, namshukuru Mungu nimejifungua salama. Nina mtoto mzuri tu, japo hata siwezi kumuona kwa macho yangu. Naamini hata nikimpapasa mwanangu, nikimshika mwanangu, naamini ni mwanangu mzuri sana. Japokuwa naye mwenyewe mume wangu nasikia ameoa tena, na nadhani atakuwa ndo yule mwanamke aliyenitendea mabaya. Sifa na shukurani narudisha kwa Mola wangu, japokuwa sioni. Aendelee na ndoa yake salama, ampende mke wake salama, amtunze, asije kumsaliti kama mimi nilivyosalitiwa. Namshukuru sana mama yangu, ananilea vizuri, ananipa moyo wa kushinda katika majaribu yangu nayoyapitia. Kila siku ni mtu wa kunipa nyimbo za dini, kila siku ni mtu wa kuniimbia nyimbo za kina Joel Lwaga, sitabaki kama nilivyo. Na kila siku ananiambia kesho yako utaiona na utasimama tena. Asante sana mama yangu. Hakuna kama mama. Hakuna rafiki mzuri kama mama. Lakini pia msikilizaji, acha nikwambie tu kwamba katika hii dunia hakuna rafiki mzuri kama muda. Anayekupenda mpe muda, asiyekupenda mpe muda, anayetamani uanguke mpe muda, anayekusaliti kwa muda mrefu kwa kujifanya yeye ni rafiki mkubwa sana kwako mpe muda. Lakini pia msikilizaji, nataka niulize kwako wewe msikilizaji unanisikiliza, ni kwa nini binadamu huwa hatutoshekagi? Hata kama tufanyiwe mema mangapi na mtu mmoja, hata kama mtu ajitoe kwa kiasi gani kwako, ayafiche madhaifu yako, lakini kwa nini hatutoshekagi? Nashukuru Mungu, ukilema wangu upo mpaka sasa, sioni, sina miguu, nina mwanangu, mamangu ananipenda sana na ndo rafiki mkubwa sana katika maisha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimefika mwisho katika simulizi yangu, naamini umejifunza. Usiache kulike, kucomment na kushare hii simulizi. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Na kama umefurahishwa na usimuliaji wangu, na kama umefurahishwa na ujumbe kupitia simulizi hii, embu dondosha comment katika hii channel ya Tajiwidi Tajiwidi. Lakini pia nambari zangu mimi za simu za WhatsApp, embu anza na jumlisha 966 5 6162 1089. Sitamani kurudia, lakini hiyo ndo namba yangu. Tukutane katika wakati mwingine ujao. Usiache tu kutufuatilia kila kukicha. Usiache tu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram. Embu nenda andika Tajiwidi Tajiwidi, ama andika akaunti yangu @official_Elnai_tz. Lakini pia TikTok andika Tajiwidi Tajiwidi. Nenda hapo hapo kunisikiliza mimi, andika Mr. Elnai Simulizi TikTok. Wote tutatupata. Tupo wote, sisi ni timu moja, tunafanya kazi. Mungu awabariki. Asanteni kwa kutufuatilia. Bye bye.